Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza na kuendelea. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno haya ni dhahiri kwamba Mungu anayo makusudi katika maisha yako. Mweke Mungu kuwa mchungaji wako wa maisha yako, naye hakika hatakuacha. Hata kama utapita katika magumu na mabaya ya namna yoyote, yeye yuko pamoja nawe ili kuhakikisha maisha yako yanakuwa katika ulinzi, maisha yako yanakuwa katika amani, maisha yako yanakuwa na chakula, maisha yako yanakuwa na uchumi mzuri. Kikubwa ni kwamba mpatie Yesu Kristo maisha yako ayaongoze kupitia Roho wake Mtakatifu, ili maisha yako yawe ni maisha yenye amani, maisha yasiyokuwa na hofu wala mashaka, maana yeye atakuondolea hofu, kwa maana yeye ndiye mlinzi, yeye ndiye ngao, yeye ndio kila kitu katika maisha yako. Mkabidhi maisha yako na yeye ataenda kuyaongoza, maana yeye ndiye mchungaji bora, yeye ndiye mchungaji mwema, yeye ndiye anajua ule nini, yeye ndiye anajua uvae nini, yeye ndiye anajua uishi namna gani. Kikubwa ni kwamba mkabidhi maisha yako ili yeye aweze kuyaongoza. Kama upo tayari kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninaomba ufuatishe sala hii ya toba. Yeye ataenda kukupokea na maisha yako yatakuwa ni mazuri. Rudia maombi haya. Ee Bwana Yesu, Mungu mzuri na Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa sababu ya mambo ambayo umetenda katika maisha yangu. Ninakushukuru kwa wema na fadhili zako, kwa maana yote uliyoyatenda hata sasa wewe ni Ebeneza. Ee Bwana Yesu, niko mbele yako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekuja kwako. Ninaomba unipokee. Ee Bwana Yesu, ruhusu damu yako inisafishe maisha yangu yote. Ninaahidi kwamba sitarudia dhambi tena, kwani nimetambua kwamba wewe ni Mungu na siwezi kuishi bila wewe. Ninaomba ufute na usafishe maovu yangu yote. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Ninaahidi nitakuwa wako milele na milele na sitarudia dhambi tena. Ee Bwana Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba yetu. Ninaomba niwe na wewe. Dhambi zote nilizokuwa nikizitenda sitarudia tena. Ninahitaji kuwa wako milele na milele. Bwana Yesu, ninaomba unipokee na ninaomba uniponye maovu Na magonjwa, uniepushe na laana, uniepushe balaa na mikosi na mambo yote yaliyokuwa yakinipata. Ninaomba yote uniepushe na uniponye kupitia jina lako Yesu. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu na utatenda kupitia jina lako Yesu. Yote haya tumeyaomba ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Ewe mtumishi wa Mungu ambaye umempokea Yesu kupitia video hii, ninaomba ufumbe macho yako na uweke mkono wako juu ya kichwa chako niweze kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wamtazama mwanao huyu ambaye amekuja kwako na kwa kinywa chake amekiri ya kwamba anakuhitaji. Ninaomba ufute jina lake katika kitabu cha hukumu, liandike jina lake katika kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba uyabadilishe maisha yake na ukamjaze Roho wako Mtakatifu ili akawe msaada kwake, akamwongoze na akamfanye kuyafanya yote ambayo anapaswa kufanya katika njia ya haki. Mwepushe na mabalaa, mwepushe na magonjwa, mwepushe na chuki za ulimwengu, mwepushe na mabaya yote. Mweke katika ulinzi wa damu yako ya thamani. Jeshi lako la malaika litamalaki na kumlinda huku moto wako ukiwaka kumzunguka, ili kumwepusha na hila na mitego yote ya shetani. Asante Mungu kwa kuwa utamlinda. Asante Mungu kwa kuwa utalinda familia yake. Asante Mungu kwa kuwa utalinda maisha yake, na maisha yake yataenda kufanyika kuwa ya baraka katika maisha yake yote. Na kushukuru Mungu kwa kuwa utatenda haya yote ni kupitia jina la Yesu Kristo, Mungu mwaminifu, Mungu mzuri, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Ndugu uliyempokea Yesu kupitia video hii, ninaomba usiache kusali. Kama ulikuwa huendi kanisani, ambatana na watumishi wa Mungu mahali popote ulipo. Kwa wale ambao wanamtaja Yesu Kristo Mungu wa kweli, wanaomwabudu Yesu Kristo Mungu wa kweli, ambatana nao na wewe nenda kasali, jifunze neno la Mungu kwa zaidi. Omba kwa siku isipungue mara tatu. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni na hata usiku. Omba, omba, maisha yako yawe ni ya kuomba. Hakika Mungu anaenda kuyabadilisha maisha yako. Ama kwa ushauri, maombi na maombezi, na kama una changamoto yoyote, usiache kuwasiliana nami kwa simu nambari 0786 61 42 mwisho 10. Namba hii unaweza ukaitumia WhatsApp, ukaitumia kwa message ama ukapiga, na Mungu atakubariki. Lakini pia usiache kusubscribe kwenye chaneli hii ya YouTube ili uweze kupata mafundisho mengine zaidi na zaidi, na uweze kupata namna upate kuelewa namna ya kuomba, na Mungu atakusaidia zaidi. Mungu akubariki. Amen.